Za KTN leo, polisi watatu wa trafiki wamenaswa na makachero wa tume ya EACC kwenye barabara ya kutoka Mai Mahiu kuelekea Nairobi kwa tuhuma za ufisadi, wakipokea hongo kutoka kwa madereva barabarani. Wakati wa kisanga hicho, kizaazaa kilishuhudiwa pale walipoanza kuwafyatulia risasi makachero hao, huku polisi wawili na wa trafiki wakifanikiwa kuhepa. Maafisa hao walifikishwa kwenye makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, ambapo afisa mkuu wa EACC Twalib Mbarak akitaka idara ya polisi kutoa ruhusu maafisa wa trafiki kubeba silaha. Ode Francis na taarifa zaidi.
Chunga chunga chunga. Sasa gari inasimama.
Utadhani hii ni sehemu ya sinema fulani ya kivita. La, ni makabiliano hapa Kenya baina ya maafisa wa trafiki na majasusi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.
Fuga hii.
Ah, sina kitu ile.
Leta hiyo Kenywa, leta hiyo.
Sina ile, sina ile.
Fuga, fuga.
Hatukata tukibizani, sitoroki.
Leta hiyo.
Sitoroki nani?
Weka, weka.
Sitoroki.
Leta wewe.
Sitoroki.
Wewe weka pigu.
Sitoroki mimi. Hey. Sitoroki hata sina ile.
Arunga ndio anang'ang'ana na mwingine pale.
Sina kitu.
Tukimbie huko. Peana. Kimbie huko kuna Arunga.
Shughuli.
Mwachie huyu.
Shughuli.
Kwa miezi mitatu darubini ya EACC imekuwa ikiwamulika maafisa hawa. Afisa huyu anaonekana na wenzake wakichukua kinachoaminika kuwa hongo kwa zamu, kutoka kwa malori hadi kwa magari ya uchukuzi wa umma. Bila aibu, askari huyu anapata ujasiri wa kufungua mlango wa dereva wa trela hii kwa nia ya kupewa mgao wake wa hongo. Tukiwa tumeandamana na makachero wa EACC, kamera zetu zikaendelea kunasa matukio.
Tulia.
Ngoja, ngoja.
Fuga hii, fuga hii nani?
Sina sina kitu.
Fuga hii.
Ah, sina kitu ile.
Yaani umeacha. Hiyo Kenywa, leta hiyo.
Sina ile.
Afisa huyu alipojaribu kutoroka, ikambidi afyatulie risasi upande wa maafisa wa EACC, huku wakifaulu kumpokonya bunduki mmoja wao.
Sitoroki hata sina ile.
Arunga ndio anang'ang'ana na mwingine pale.
Sina kitu.
Ganda la risasi lililotumika sasa liko mikononi mwa EACC pamoja na bunduki moja, huku maafisa waliofanikiwa kuhepa wakisakwa ili kufunguliwa mashtaka. Tukio hili limemlazimu afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak kuzungumzia suala la afisa wa polisi wa trafiki kujihami kwa bunduki barabarani.
Our position as EACC is that in coordination with the office of the IG, where we are in communication with the IG and the IG supports our operations, is that traffic policemen and policewomen should never be armed unless it is extremely necessary for their own safety.
Maafisa hao watatu wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha EACC kusubiri mashtaka ya ufisadi. Na huku lalama zikiendelea kuwasilishwa nchini Kenya namna polisi wanavyoendelea kuchukua hongo katika barabara zetu hapa Nairobi na hata nchini Kenya, makachero wa EACC wamejizatiti kuhakikisha kwamba hali ya kuchukua hongo imeweza kumalizwa nchini Kenya, huku wakiwakamata maafisa wa polisi bila kuwahurumia. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Wakenya waliohifadhi fedha zao kwenye mfuko jumuishi maarufu